Kwa jina naitwa Ruzuna Rajab, ni mratibu maonesho Wizara ya Kilimo. Hapa leo tupo kwenye maonesho ya wiki ya ardhi na makazi ambayo yametayarishwa na Wizara ya Ardhi. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeshiriki maonyesho haya katika kuunga mkono hii wiki ya ardhi na makazi. Kwa upande wa wizara yetu tumeshiriki kuonyesha mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya miche, mambo ya nyuki, masuala ya udongo. Vile vile tunao wadau wetu ambao tunakuwa nao kwenye maonesho mbalimbali ambao ni Farmbase, ambao wao wanajihusisha na mambo ya madawa ya mifugo na kilimo. Lakini vile vile tumefika asubuhi tumeanza kupata wadau tofauti wamekuja kuangalia na kupata elimu tofauti katika banda letu ikiwemo ya asali, miche na mengineyo. Na kwa ufupi maonesho mpaka sasa hivi yanafunguliwa saa 10 na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye tunamtarajia wakati wote atakuwepo.
Kwa jina naitwa Amina Juma Hamadi, natokea Wizara ya Kilimo, Idara ya Misitu. Idara ya Misitu tunazalisha vitu mbalimbali ikiwemo asali, tunazalisha pia, tuna miche ambayo tunazalisha kutoka idara yetu. Kwa hiyo karibuni sana kuja kununua asali ambayo inatoka Zanzibar. Tuna nyuki, tuna wafugaji wa nyuki Zanzibar. Kwa hiyo msizoee tu kusema asali iko bara, inatoka bara, na hapa Zanzibar wafugaji wa nyuki tunao, na sisi idara ya misitu tunawasimamia, na pia tuna miche yetu ambayo tuna vitalu. Kwa hiyo wakulima wote mnakaribishwa. Ardhi na kilimo ndo yenyewe, ukiacha majengo, lakini pia tuna kilimo, tuna ufugaji, vyote tunachanganya, ndio maana tukapata hiyo ardhi. Ardhi bila miti haiwi, hatupati hewa safi. Kwa hiyo lazima ardhi tupate miti, lazima baada ya miti tutapata nyuki, na nyuki tutakuwa pia na ufugaji na mambo mengine. Kwa hiyo tunawakaribisha katika maonyesho haya viwanja vya Amani, karibuni nyote.
Kwa jina naitwa Zehra Karimzam, ni msimamizi wa kampuni ya Farmbase kwa hapa Zanzibar. Tuko pamoja na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo katika kuadhimisha Siku ya Ardhi na Makaazi hapa katika viwanja vya Amani Complex. Tumeshiriki pamoja ili kuweza kuonesha bidhaa zetu ambazo zilizo na ubora, bidhaa ambazo zinapelekea pia utunzaji bora wa ardhi yetu, kwa sababu ardhi inatumika kwa kilimo, inatumika kwa mifugo pia. Sasa tuko hapa kueleza matumizi sahihi ya dawa ambazo zinazalishwa na kampuni ya Farmbase ili kuweza kuwa na ardhi iliyo na ubora. Asanteni sana.